Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Kwa billion of dollars ambazo Marekani imeshakwisha kuziwekeza hasa kwa taifa la nchi ya Ukraine kivita zaidi, lengo kuhakikisha nchi hiyo inapambana na adui yake ambaye anaitwa Urusi. Yangekuwa ni matarajio makubwa sana ya mataifa mengi ambayo yanatamani kuona mwisho wa siku vita ikimalizika, labda kwa Ukraine kuweza kumshambulia vibaya sana hasa huyu ambaye anaitwa Vladimir Putin. Lakini inakuja kuwa tofauti sana kweli kweli, hasa kwa kile ambacho kinazidi kuonekana kikizidi kufanywa na jeshi la Urusi ambalo mpaka sasa hivi limeshakwisha kuzingira tuseme Ukraine nzima, ikiacha tu maeneo ambayo ni machache sana. Na hata hivyo inaonekana kuna hasara kubwa sana ambayo Ukraine imezidi kuipata kwa kufanya uwekezaji wake katika vita na kusahau nyanja ambayo labda yamkini wangeweza kutafuta njia ya kuweza kuikwepa vita, labda kwa kutegemea pia hasa misaada hii yamkini labda Ukraine alichochewa kuweza kuingia katika vita hii labda na mataifa mengine ya magharibi pamoja labda na Ulaya, labda na mataifa mengine hasa ambayo yanapatikana katika dunia hii, hasa lengo likiwa ni kumshambulia Urusi pamoja na taifa lake kwa ujumla, labda kutokana na uimara wa kiuchumi ambao Urusi anao na yeye kuzidi kujizingira hasa imara kijeshi na mwisho wa siku sasa labda maslahi ya kiuchumi ya mataifa ya magharibi lakini pia mataifa mengine ya Ulaya ambayo yamekuwa yakishirikiana vyema sana kuhakikisha kwamba basi wanamsaidia Ukraine ili aweze kufanya chochote kile hasa kwa Urusi, lakini inakuwa ni tofauti sana kweli kweli. Na katika muktadha huu labda je, ni kana kwamba kuna swali ambalo linaibuka kuonyesha kwamba Ukraine anakuwa kama mtego fulani hivi wa mataifa mengine ambayo yanataka kuweza kujinyakulia utajiri fulani hivi labda kutoka kwa Urusi kwa namna yote ile. Na Urusi naye sasa anagangamala, anaona ya kwamba hapa siwezi kuachia mwanya hata kidogo. Bwana mdogo amegeuka kuwa kibaraka ambaye labda anazidi kunisaliti na mimi acha tu nimwonyeshe ubavu wangu ni wa namna gani. Ninafikiri kwa kile ambacho kimezidi kuzungumziwa hasa kutoka katika vyombo mbalimbali, hasa kutokana na mkataba wa awali kati ya Urusi pamoja na Ukraine, hiki kinaweza kikawa labda ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa vimezidi kumfanya Ukraine apokee misaada ya kivita ambayo inamfanya ingie katika gharama ya kujenga taifa upya, lakini kukiwepo na kama mtego. Mimi nimeacha hilo, naamini ya kwamba na wewe una chochote kile cha kuweza kuzungumza, lakini zaidi ya yote tutengeneze amani ili vita tu iweze kukoma. Bye bye, mpaka wakati mwingine, kwa heri.